Kutana na John, kijana ambaye hapendi kuzungumza sana. Mara ya kwanza tunamuona alikuwa amechagua kupumzika, kuenjoy vacation yake kutoka kwenye majukumu ambayo alikuwa nayo. Hapa ndipo alipomuona mrembo mmoja ambaye alikuwa ameenda kwenye vacation zake pia za kawaida. Aliangusha pochi bila kusita, kijana John akaamua kujirusha kwenye maji kwa ajili ya kumsaidia binti yule mrembo ambaye alikuwa ameidondosha pochi yake, anaitwa Savannah. Baada ya msaada ule, wakamwalika John kwenye kimoto fulani hivi cha jioni ambacho yeye alikuwa ameungana na rafiki yake Tim ambaye ni baba, alikuwa anamlea mtoto wake kijana. Wakawa mtu tatu pale, John baba anayepambana kumlea mtoto wake peke yake na Savannah mwanafunzi wa college. Wakaamua kuenjoy, na wakati ule John akautumia muda ule kuzungumza na kujaribu kuyafahamu mawili matatu kutoka kwa binti yule. Baada ya mazungumzo yao, basi akaamua kujirudisha. Njiani akasikia sauti ya honi, alipogeuka akamuona Tim, baba anayepambana kumlea mtoto wake. Basi kwa sababu ni mtu anamfahamu, akakubali kujiunga naye kwenye gari. Walipokuwa kwenye gari, wakawa wanabadilishana mawazo, mazungumzo ya hapa na pale, na wakawa wanapeana mawazo kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea pale nyuma. Lakini Tim akamwambia mwanajeshi yule kwamba bana, mbona macho ya binti yanaonekana kuwa tayari amekukubali? Basi kama amekupenda, please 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 usimuumize. Siku zilizofuata Savannah akamwalika John kumuonyesha kitu gani ambacho alikuwa anakifanya. Akamwonyesha kuwa yeye yupo kwenye mpango wa kuhakikisha kuwa anawasaidia wahanga wote ambao walipigwa na mafuriko. Basi John na Savannah wakaanza kujikuta wanatumbukia kwenye boti la mahusiano. Kesho yake John akaamua kumpeleka Savannah kwa baba yake Bill. Baba yake alikuwa ni mtu ambaye anapenda kukusanya vitu vya kizamani ikiwemo coin na vitu vingine. Basi baba, si unajua tena baba mkwe akimuona mtoto mzuri, basi akamwambia kijana wake, hapa tumepata mkwe. Mawimbi ya mapenzi yakaendelea kuwashika wawili hawa. Siku zilizofuata wakakutana kwa ajili ya kushare yale ambayo huwa yanawakutanisha wapenzi, mazungumzo, matembezi na kushare ndoto nyingi sana ambazo walikuwepo nazo. Basi mwanaume ni kazi na kazi ni mwanaume. Siku hii John akaenda kumuaga Savannah kuhusiana na kile ambacho kinaitwa majukumu ya kiume. John ni mwanajeshi ambaye alikuwa anahitajika kambini kwa ajili ya kuendeleza majukumu yake. Hapa wakakubaliana kuwa mapenzi yao yatakuwa ni karatasi na kalamu, kalamu na karatasi. Mara zote John alipokuwa kwenye kafe za kijeshi, basi alitumia muda ule kusoma barua za Savannah, na Savannah alipokuwa kwenye kafe za chuoni alitumia muda ule kuandika na kusoma yale ambayo yanaandikwa na John. Lakini kila kitu kilibadilika pale ambapo tukio la Septemba 11 lilipoikumba Marekani na kubadilisha msimamo mzima wa John kuhusiana na kuja kumrudia mwanamke wake. Akaendelea na majukumu yake. Lakini siku hazigandi bana, siku zikawakutanisha tena John na Savannah. Siku hii moyo wa Savannah ulijawa na upendo na furaha baada ya kumuona mwanaume wake ambaye alikuwa amemsubiri kwa muda mrefu. Siku iliyofuata Savannah akamwambia John amekubali na atampeleka kwa wazazi wake. Basi akampeleka, na walivyokuwepo pale akaonekana Tim. Unamkumbuka Tim, yule jamaa wa siku ya kwanza kwenye Kimoto Beach? Basi naye alikuwepo kwenye hii event ambayo ilikuwa inawakutanisha ndugu na watu wa karibu wa familia ya Savannah. Na hapa Tim akamwambia ukweli John kwamba bana, namlea mtoto wangu peke yangu, mke wangu ametukimbia na nipo katika majukumu ya kumlea. Muda si muda, unafahamu wanajeshi wanafahamiana. Akatokea mzee ambaye alikuwa ni veterani, mwanajeshi mstaafu, akamwambia John kwamba anamfahamu na aliwahi kumuona kwenye majukumu yake ya kijeshi. Katika mazungumzo yao, siri ikavuja kwamba John atahitajika miaka 4 zaidi kwenye majukumu ya kijeshi. Siri hii ilipovuja ikasikika kwa Savannah, na Savannah akaumia kwa sababu huu ulikuwa ni ukweli ambao John hakuwa tayari kushare kwa Savannah. Maumivu yakarudi pale pale, namna ya kupambana na muda na upendo, umbali dhidi ya hisia nzito ambazo zote zitatakiwa kuendelea kusimuliwa kwa karatasi na peni. Siku hii ikafika tena ya kuagana, na makubaliano yao yakawa ni yale yale kwamba salamu, upendo na kila kitu kinachohusiana na hisia zao kitasafirishwa kwa peni na karatasi. Majukumu yakawa majukumu, love John, love Savannah, peni na karatasi, huku majukumu yakiendelea kumkabili John. Lakini mapenzi ni kweli yanaweza kusurvive, kuishi miaka mingi kwa sababu ya peni na karatasi? Ukimya na umbali ukaendelea kuathiri mahusiano yao mpaka siku moja ilipokuja barua moja iliyoharibu kila kitu. Uf. Hii haikuwa barua ya upendo, ilikuwa ni barua yenye maneno machache sana. Mpendwa John, tayari nimekuwa engaged huku.
Haya yalikuwa ni maumivu kwa askari jeshi. Inawezekana mwanajeshi asiumizwe na chochote kile unachokijua, lakini kwa wakati huu mapenzi yalimuumiza, na maamuzi aliyoyachagua ni mapenzi yote yaliyokuwa yanakuwa expressed kwa karatasi na peni kuteketea kwa moto. Akachoma picha na barua zote alizokuwa anatumiwa na Savannah. Basi muda ukaendelea kwenda, na siku hii akapokea wito kambini akihitajika headquarters kwa maana ya HQ, huku akapewa taarifa kwamba baba yake yuko katika hali mahututi. Hapa akapewa nafasi ya kwenda kumwona baba yake, akaenda na akamkuta akiwa na hali mbaya hospitalini. Machozi yalimtoka, lakini ilikuwa ni wazi kuwa machozi yale hayakuwa tu kwa sababu ya baba yake kuumwa, bali aliambatana na upendo ambao tayari alikuwa anajua sio wa kwake. Kwa sababu kulikuwa na chembechembe za mabaki ya upendo kuhusiana na Savannah, basi akamfata Savannah kwenda kumpa taarifa za kifo cha baba yake. Na hapa ndipo John alipokutana na taarifa zenye kumuumiza zaidi kuliko zile alizopewa za kuwa tayari Savannah amemove on. Ni kwamba Savannah aliolewa na Tim, yule rafiki yake ambaye waliota naye moto siku ya kwanza ya kukutana kwao. Ni maumivu yaliyoje! Picha ambazo ziliurarua upya moyo wa John kuona kuwa yule ambaye alikuwa anamuona ni mtu wa karibu ndiye aliyebadilika kuwa mume wa mwanamke aliyempenda. Maumivu, maumivu. Baada ya kuuliza mume wako yuko wapi, akamwambia bana, mume wangu kwa maana ya Tim yupo katika vituo vya uangalizi maalum kutokana na maradhi ya kansa yanayomsumbua. Na hapa Savannah akamruhusu John kwenda kumuona Tim katika hospitali ile. Walipokutana, John akamwangalia Tim na akamuuliza uliwezaje na kwa nini, lakini Tim hakutaka kuendelea kuzungumza kuhusiana na hilo jambo zaidi, akasisitiza tu kuwa Savannah bado moyo wake upo kwako, kwa maana ya kwamba Savannah bado alikuwa anampenda John. Siku hii Savannah akamwambia John asiwahi kurudi nyumbani, wakae basi washare chakula cha jioni. Wakati huu John aliutumia muda ule kumwambia ukweli kwamba hichi tunachokifanya ni zaidi ya maigizo, kwa sababu ukweli ni kwamba umeweza kufanya kile ambacho sio rahisi mwanamke mwingine kufanya. Hapa John akamuuliza Savannah, uliwezaje? Kwa nini haukutaka kunipa muda? Kwa nini haikuwa rahisi kwako kuendelea kuniandikia? Kwa nini ilikuwa ngumu kwako kusimama kwenye kile ambacho nilikwambia? Savannah akamwambia sikuwa na mtu wa karibu. Savannah akamwambia John, ukaribu na umbali. Wakati ule umbali dhidi yetu ulikuwa adui namba moja ambao umesababisha haya yatokee, na kwa wakati ule familia pekee iliyokuwa karibu naye ni Tim na kijana wake yule mdogo. Upendo ukasogea mbali na ukaribu ukasogeza uhusiano mpya wa Tim na mtoto wake dhidi ya upendo wa mbali kati ya John na Savannah. Lakini hii haikubadilisha ukweli kuwa Savannah alikuwa bado anampenda John, lakini John bado moyo wake ulikuwa haujayakubali yale yote ambayo alikuwa anaambiwa kuhusiana na ukweli wa kuwa umbali peke yake ulikuwa unatosha kubadilisha mwelekeo wa upendo aliokuwa nao kwa mwanamke aliyokuwa anampenda. Akaamua kuondoka kiume. Alivyorudi nyumbani kwao kule alipokuwa anaishi na baba yake, akafungua store ya baba yake katika zile biashara alizokuwa anazifanya baba yake, biashara za kukusanya coin pamoja na vitu vya kale. Hapa John akaamua kwenda kuviuza vile vitu vyote na pesa zote alizozipata akaamua kuziweka kwenye account ya Savannah na kumwandikia kuwa hizo ni kwa ajili ya matibabu ya mume wako, kwa maana ya Tim. Na yeye akaamua kurudi zake jeshini. Alipokuwa kule akaishi miaka mingi sana kutumikia nchi yake, huku Savannah akiendelea kupambana kuhusiana na kile ambacho hakikuwa kinaupinga ukweli. Mapenzi yakabadilisha safari ya mwanajeshi ambaye alichagua kwenda kuitumikia nchi yake dhidi ya upendo ambao ulikuwa unapata maumivu makali kutoka kwenye umbali ambao kiukweli ulikuwa ndio adui pekee ya upendo wa kweli aliokuwa nao kwa mwanamke huyu. Muda huo unasema ukweli, muda ukawarejesha tena pamoja, na walipokutana salamu ikawa ni ile ile ya kumbato, huku moyo wa John ukiashiria msamaha ambao ameutoa kwa Savannah. Hii si hadithi ya upendo peke yake, ila ni hadithi ya ukweli wa kuzifuata ndoto, huku unakubaliana na athari utakazokutana nazo wakati wa kufuata ndoto zako. Wewe unaweza kuwa John, na vipi unaweza kukaa upande wa Savannah? Tuandikie hapo chini. I'm Rakim, you're welcome. Subscribe.